Aje. Alafu sikilizeni. Wana Yanga kuna kitu atakuwa ajifunze. Sisi watu wa mipira, ukitoa ushabiki kupiga makelele, si watu wa mipira. Tunapozungumza Yanga ikiwa bora tunaisifia. Yanga ya Nabi iko bora, mchezaji anaoanza na kwa benchi wote uwezo wanafanana. Unanielewa vizuri? Yanga ya Nabi nikikutana nami naogopa, alio kwa benchi, alio kwa uwanjani uwezo unafanya nini? Unafanana. Lakini huu msimu iangalie Yanga hii. Iangalie Yanga ndio utajua decline of performance. Huo ni ukweli. Yanga msimu kiwango kimeshuka, wakubali sikubali. Timu kubwa, nakupa principles za timu kubwa. Timu kubwa haiwezi kupoteza mechi tatu mfululizo. Hiko cha kwanza. Sisi makocha.
Yanga unadhani wamekwama wapi?
Yanga nilichokiona mimi, kwanza kocha. Cha kwanza kocha. Kitaalamu na kwanza kama mtangazaji, kitaalamu kama mtangazaji. Kocha mechi ya leo sababu atakayofanyia nani?
Mechi ngapi?
Sababu ya leo itakuwa nani afanyie hesabu? Sababu ya leo kitu mchezaji ana aloferi. Mchezaji aloferi alikuwa Dube na Baleke. Dube na nani? Na Dube na mwenzake nani? Walioferi na Aziz Ki. Ukitaka kuelewa tatizo la Yanga leo, mchezaji aliyoshuka kiwango leo Dube na Aziz Ki. Kocha atamfanyia hesabu nani? Pacome. Kafara tu pia kelele akamfanyia nani? Max. Wakati Max yupo kwenye fomu anacheza winga pembeni vizuri. Kwa nini amfanyie hesabu Max?
Lakini wanasema usitukane mamba kesho za
Mimi siwezi kumtukana mamba. Alafu sisi kwenye michuano ya kafu tunajua tekniki za kupita. Mimi nina robo finali ngapi? Klabu bingwa na shirikisho. Nina robo finali ngapi? Simba nina robo finali ngapi?
Zimekusaidia nini?
Hawana tekniki. Robo finali yao ni moja. Huu msimu hawezi kucheza robo finali. Huu msimu.
Hata unga robo
Mimi nipo. Yanga hachezi robo finali msimu huu. Lazima ujue mpira. Watu wa mipira. Mimi kama kocha naongea kama kocha. Huu msimu kesho aje angalie mpira.
Robo nne sasa.
Beneza
Kapikia ugali ule.